Unapomkopesha mtu pesa bila mkataba, unajua unaweka maisha yako ya kifedha hatarini. Leo nitakueleza kwa nini hili ni kosa kubwa, lakini nitakupa pia namna ya kujilinda kisheria. Karibu sana kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe kwa elimu zaidi kuhusu pesa na sheria. Katika jamii zetu kukopeshana ni jambo la kawaida sana, lakini wengi wetu tunafanya hivyo kwa kuaminiana tu bila mkataba wala shahidi. Sasa sheria ya mikataba Tanzania inasema mkataba wowote wa kifedha wenye thamani ya kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea unapaswa kuwa na maandishi. Bila mkataba ni vigumu sana kumdai mtu pesa zako mahakamani. Miamala pekee ya simu haitoshi kama hakuna ushahidi wa makubaliano, yani the terms and condition. Kuna watu wamepoteza pesa nyingi sana kwa kukosa maandishi. Kama umeshakopesha bila maandishi, bado unaweza kutumia message au ushahidi wa mazungumzo, lakini huwa inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo chukua tahadhari mapema kabisa. Sasa kabla ya kukopa, kabla ya kukopesha, fanya hivi. Andika mkataba hata kwa karatasi ya kawaida. Lakini cha pili, hakikisha nyinyi wote wawili mna sign na ikiwezekana mwekeni mtu wa tatu kama shahidi. Cha tatu, weka nakala. Piga picha na tuma kwa email au WhatsApp kama uthibitisho. Ukifanya hivi unakuwa unalinda pesa zako na una uwezo wa kuchukua hatua za kisheria kama kuna inaweza ikatokea shida. Sasa mfano wa mkataba unaoonyesha kukopeshana pesa, yani mkataba tu ule rahisi, unaweza kuwa mimi fulani bin fulani ama mimi A natoa mkopo wa kiasi cha shilingi 100,000 kwa B mkopaji mnamo tarehe, utaandika pale tarehe yako. Tunakubaliana kuwa pesa hii itarudishwa ifikapo tarehe fulani, utaandika hapo kiasi cha riba. Sasa hiyo riba kama ipo, kwa sababu sio kila mtu anakopeshwa kwa riba. Alafu nitaandika jina la shahidi kama yupo, na mbele yake ataweka saini yake. Itakuja saini ya mkopeshaji, itakuja saini sahihi ya mkopaji, alafu mtaweka na tarehe kuonyesha kwamba huo mkataba ulifanyika lini. Sasa watu wengi sana wanaamini kwamba miamala ya simu inatosha mahakamani. Labda tu tujiulize, je, hiyo miamala kweli inatosha kudai pesa mahakamani? Katika kesi nyingi za madai ya pesa, watu hufika mahakamani wakitegemea kwamba labda screenshot za miamala ya simu kama zinaweza kuwa shahidi, lakini ukweli ni kwamba miamala pekee haitoshi kuthibitisha kwamba hiyo pesa uliotoa ilikuwa ni mkopo. Sasa mahakama inazingatia mambo matatu. Cha kwanza kabisa, kulikuwa na makubaliano ya wazi. Lakini cha pili, mlikubaliana kwamba hiyo pesa ni mkopo na kwamba sio zawadi. Maana unaweza ukampa mtu akasema kwamba ile ilikuwa ni zawadi umempa. Lakini cha tatu, kuna ushahidi wa maneno au maandishi kuhusu huo mkopo. Kwa hiyo, hata kama umetuma pesa na una uthibitisho wa simu, bado unahitaji ushahidi mwingine unaoeleza nilikopesha shilingi labda 300,000 kwa mtu fulani, tarehe fulani, na atarudisha hiyo pesa labda tarehe fulani. Alafu yani kama ule mpangilio wa ile kimkataba nilichojaribu kukielezea pale juu. Umeona? Mfano wa ushahidi bora zaidi, message za WhatsApp zikisema kuwa pesa ni mkopo au audio ya makubaliano. Mnaweza mkarekodi wewe na huyo unayemkopesha. Mkataba mdogo wa maandishi pia unafaa, hata kama ni kwenye karatasi tu la kawaida. Hakikisha mnaweka maandishi. Sasa unapomkopesha mtu pesa, yani hakikisha unaandika hata sentensi moja tu.
Kwamba labda nimekukopesha 200,000 leo, utarudisha tarehe 20. Mtumie hiyo message huyo mtu na pia hifadhi kwa upande wako. Hii inaweza kuwa mkombozi mkubwa sana mbele ya sheria. Kwa hiyo usikubali kupoteza pesa zako kwa sababu ya kuaminiana kupita kiasi. Yule ni rafiki yangu bwana, hawezi kunidhulumu ama nini. Watu wanabadilika. Na ubaya ni kwamba unaweza kuleta uhasama, ukapoteza marafiki, ukapoteza ndugu. Umeona? Ni kweli sheria inakulinda, lakini tu kama na wewe umejilinda. Kwa hiyo subscribe kwa video zetu za sheria na pesa kwa elimu ya kina na zaidi, na pia usisahau kushare kwa marafiki zako ili nao wasiweze kuingia mtegoni. Asanteni sana.